Majina naitwa Mwalimu John Mihumo, mwalimu wa ufundi katika shule ya sekondari Mwadui Ufundi. Tulikuwa na changamoto ya mashine hii ya kukeleza vyuma ambayo ilikuwa na tatizo hasa kwenye ya kuchongea, ambayo kwa sababu ya changamoto ya upatikanaji wa pesa ilikuwa natakiwa tuwe na mashine mpya kwa ajili ya kufundishia wanafunzi, lakini kutokana na changamoto hiyo tukashindwa kupata pesa kwa ajili ya kutengeneza. Tukauomba mgodi wa Williamson kwa ajili ya kutusaidia kwa ajili ya matengenezo ambayo ilikuwa na changamoto hii mashine, na sasa hivi kama tunavyoiona sasa hivi iko vizuri sana. Sisi tunashukuru sana kwa kile ambacho wamekifanya na wameonyesha mahusiano mema kwetu na upendo wa dhati ambao kwamba jamii yetu sisi na Watanzania kwa ujumla watanufaika na kile kilichopatikana kutokana na hii mashine. Hii mashine inatumiwa na wanafunzi ambao wanasoma upande wa mekaniko, na katika mekaniko yetu tuna somo ambalo linaitwa manufacturing engineering. Ili awe mahiri lazima awe mchongaji mzuri wa kutumia mashine hii. Kwa hiyo tunatarajia kwa baada ya mashine hiyo kuwa vizuri watakuwa mahiri katika uchongaji wa vipuri mbalimbali. Tunatarajia kwamba baada ya matengenezo ya mashine tutazalisha wanafunzi wengi ambao ni bora kabisa kuliko ilivyo sasa hivi ambao wanasoma kwenye mavitabu, lakini sasa hivi watafanya kwa vitendo na watakuwa na uwezo baada ya kumaliza shule kuajiliwa kwenye viwanda mbalimbali. Hali ya ufundishaji baada ya hapa ilikuwa ni nadharia, na kwa maana hiyo kwamba tulikuwa tumekosa kitendea kazi. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunatumia nadharia kuwafundisha na vitendo havikuwepo kwa sababu ya changamoto ya hii mashine.
Ndugu Peter Edward Shanyangi, na kama walivyotangulia wenzangu kuongea, mashine hii tumeipokea toka mwezi wa 7 kuja kuifanyia ukarabati. Ilikuwa ni mbovu kabisa, vitu vingi vilikuwa havipo, lakini baada ya mwezi mmoja tukawa tumekamilisha kutengeneza mashine hii, na imetugharimu kama inakwenda milioni 4 pesa za Kitanzania tulizotumia. Kwa hiyo sasa hivi inafanya kazi vizuri, nafikiri itaenda kusaidia wanafunzi wetu, vijana wetu kufanya kazi zao vizuri.
Thubutu kuwa bora, kauli mbiu ya shule yetu, shule ya wasichana wilaya ya Kishapu, ilianzishwa mwaka 2020, twaipenda shule yetu.
Kama walivyoimba wanafunzi, shule hii ni ya wasichana peke yake na wamekuwa na changamoto mbalimbali. Na mwezi wa 4 tulikuwa na ugeni wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Petra. Walimuomba mambo kadhaa ambayo kwa leo tutaka tuwaonyeshe kwamba tumeanza kuyakamilisha na tunaendelea kukamilisha mengine yaliyobaki. Kwa usalama wao waliomba wapatiwe fence, na kama mnavyoweza kuona tuna fence hapo, tumezungusha hapa pote katika eneo lao. Kwa hiyo tunaamini kwamba wako salama kutokana na wanyama, lakini kutokana na vijana ambao walikuwa wanajaribu kuja kutaka kuingia katika maeneo yao haya. Lakini pia walikuwa na changamoto nyingine, shule hii haina maabara. Na kwa hiyo wakaja na wazo kwamba wapate meza za maabara kwa mchipuo wa sayansi ambazo ni za muda. Kwa hiyo tumeshawatengenezea meza za maabara ziko 10, lakini na viti vyake pamoja vya kuweza kufanyia maabara. Changamoto ambayo itakayokuwepo tu kwamba hatuna maabara, lakini kwa sababu ni ya muda, kwa hiyo tutatafuta eneo katika shule hii ambayo la muda kwa ajili yao kuendelea na masomo yao ya vitendo kwa masomo ya sayansi. Lakini pia walikuwa na changamoto, tukienda pale nyuma mtaona kwamba walikuwa na sehemu kabisa ya kuoshea nguo zao na kuoshea vyombo vyao. Kwa hiyo tumeiboresha hapo nyuma pia tumewatengenezea, na mambo yatakayofuata sasa baada ya hapo kutokana na maombi yao tutahitaji kujenga jiko la muda ambalo wao jiko lao kama unavyoona kwamba si zuri sana, lakini tunahitaji kujenga jiko ambalo ni la muda. Lakini kihistoria shule ya Kishapu ilipokuwa inaanzishwa haikuwa na majengo. Na haya majengo naona hapa nyuma yetu ni majengo ambayo ni ya majengo ya Williamson na imejengwa ndani ya eneo letu la mgodi wa Williamson. Kwa hiyo baadhi ya majengo tumetoa sisi kama Williamson, lakini serikali pia inaendelea kuboresha kama mnavyoona upande huu inaendelea kuboresha, inajenga madarasa mengine na tunaona hata ufaulu baada ya kuwa tumeboresha mambo yote, tunaona ufaulu wa shule huko vizuri. Nafikiri kwa Kwa hiyo tunaona kabisa wanaenda vizuri, na hata uongozi wetu wa PETA ulivyofika hapo kweli ulikuwa impressed. Mabinti wanaongea Kiingereza kizuri, na tunaamini kwamba kwa kufanya hivyo sasa waendelee, mkazane kusoma na mtupe matokeo. Yaani tuone kwamba atakapokuja tena mwenyekiti wa PETA aje tumpe, tumsupplies, wanasema watu wa siku hizi, tumpe supplies kusudi aweze kuendelea kutusaidia.
Naitwa Mwalimu Segereti Masanja, makamu mkuu wa shule ya sekondari Kishapu Wasichana. Kwa niaba ya jumuiya ya shule ya sekondari Kishapu Wasichana, tunawashukuru sana kwa msaada mlioutoa kwa ajili ya kuisaidia shule hii kutatua changamoto zinazotukabili kama tulivyokuwa tumeziwasilisha kwenye kampuni ya Williamson Diamond Limited mnamo tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2022. Changamoto zilizotatuliwa hadi sasa ni pamoja na ukosefu wa uzio. Mpaka sasa uzio umekamilika, hivyo usalama wa shule kwa sasa umeimarika na wanafunzi hawaishi kwa wasiwasi tena kama ilivyokuwa awali. Ya pili, ukosefu wa meza za maabara, movable laboratory. Pia tunashukuru kwa kutupatia meza za maabara ambazo zitawasaidia wanafunzi kusoma masomo ya sayansi kwa vitendo, yani practicals, kwa ufanisi zaidi tofauti na hapo awali. Ya tatu, tulikuwa na ukosefu wa sehemu ya kuoshea vyombo, kufulia nguo pamoja na sehemu za kuanikia. Hivyo tunashukuru kwa kututengenezea sehemu hizo. Hii itasaidia katika utunzaji wa mazingira kwa kuwa maji yote machafu yataingia moja kwa moja kwenye mfumo wa maji taka.
Mimi naitwa Anet Leonatis Mahona, ni kilanja mkuu katika hii shule ya wasichana Kishapu. Katika mama ambayo tuliyataja yawezi kutatuliwa katika hii shule, tumeona kwamba mgodi huu umeweza kutusaidia kupata fensi ya shule ambayo imeweza kutusaidia sisi kukaa katika mazingira salama ambayo yametuwezesha sisi kuweza kusoma kwa bidii bila mwingiliano wa watu wa nje. Mbali na hapo, tumeweza kupata makaro ya kuoshea vyombo na kufulia. Kutokana na hiyo hali imetusaidia sisi kuwa na mazingira masafi ambayo yatatufanya tufanye kazi kwa bidii pia bila kuchafua mazingira yetu.
Kwa majina naitwa Doto Elias Rugembe. Tunazo shukrani kubwa kwa kampuni hii ya Diamond Williamson kwa kutusaidia kutupatia sehemu nzuri ya kuoshea vyombo, kwa maana maji taka ambayo yatasababishwa na uchafu wa kutoka kwenye vyombo vyetu yatakuwa yanaenda katika mfumo maalum. Hivyo hii imetusaidia kupunguza uchafuzi wa mazingira kutokana na maji taka. Kabla ya kupata sehemu hii nzuri ya kuoshea vyombo, kulikuwa na changamoto ya maji taka, yani unakuta tunaosha vyombo katika mazingira ambayo kwa kweli yalikuwa yanasababisha uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo hii itatusaidia hata kiafya pia.